Halmashauri ya MANISPAA ya Ilemela ni miongoni ya washindi waliojinyakulia vikombe katika maonyesho ya Nane Nane kanda ya Ziwa Magharibi. Akizungumza wakati wa kilele cha maadhimisho hayo, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya maonyesho hayo Bwana Matayo Masele amesema kila mshindi amepewa kikombe kutokana na vigezo vilivyozingatiwa na kuwazidi washiriki wengine katika vipengele vyao husika. Aidha, mgeni rasmi katika kilele hicho, mkuu wa mkoa wa Geita Engineer Robert Gabriel, yeye akawapongeza washiriki wote, lakini pia washindi kwa upekee wao.
Nawapongeza sana. Ndugu wananchi, maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima Nane Nane hushirikisha taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za kiserikali, makampuni na watu binafsi. Wadau hao wote hushiriki katika maonyesho ya kilimo ili kuonyesha mazao au bidhaa mbalimbali zinazohusiana na kilimo. Katika maonyesho haya, wakulima na wananchi kwa ujumla pia hupata nafasi ya kuona na kujifunza juu ya bidhaa na huduma zitolewazo na wadau mbalimbali. Ndugu wananchi, pamoja na uzoefu na elimu mlioipata hapa ambayo itawezesha kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi, niendelee kuwasisitiza kuzingatia kanuni za kilimo ambazo naamini ni rahisi sana kwenu kuzizingatia. Tumeona jinsi ambavyo baadhi ya halmashauri, baadhi ya taasisi binafsi ambazo zimeleta teknolojia, unaweza ukalima kwa kutumia eneo dogo, ukalima kwa ufanisi, ukapata mazao ya kutosha, ukaweza kuuza pia kwa kujiongezea kipato, ukafanya biashara kubwa ya kutosha.
Awali mwenyekiti wa kamati ya maandalizi akasoma takwimu za washiriki.
Mgeni rasmi, mpaka leo tarehe 8 mwezi wa 8, maonyesho ya kilimo kanda ya Ziwa Magharibi yamehudhuriwa na wadau ama washiriki wapatao 372, wakubwa na wakati wakiwa 85 na wadogo wakiwa 265. Na kwa mara ya kwanza halmashauri zote 22 tulizonazo kwenye kanda hii zimeweza kushiriki. Mheshimiwa mgeni rasmi, wadau walioshiriki kwenye maonyesho haya ni pamoja na taasisi za umma, mashirika, taasisi za utafiti, taasisi za elimu, taasisi za fedha, makampuni ya zana za kilimo na pembejeo, bodi mbalimbali za mazao, wakulima na wafugaji, wasindikaji wa mazao mbalimbali, makampuni ya mawasiliano, makampuni ya vinywaji, watoa huduma mbalimbali wakiwemo watoa huduma za vinywaji na vyakula.
Maonyesho haya ni ya wakulima na wafanyakazi, lakini pia zipo taasisi ambazo huingiliana moja kwa moja na wahusika hawa.
Naitwa Melkiades Rutaibesibwa, mfanyakazi wa Benki Kuu tawi la Mwanza. Uwepo wetu hapa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wananufaika kujua kazi zetu, kuwahamasisha pia kujua umuhimu wa kutunza pesa zao benki. Kazi zetu ni masuala ya kiuchumi, masuala ya usambazaji wa pesa na kuhakikisha kwamba utulivu wa kiuchumi nchini unakwenda sambamba na mifumo na sera za uchumi wa nchi.
Nje ya hapa huwa mna jukumu la kuwafata pia na kuwaeleza wateja wenu kwamba nini mnachokifanya na wafike kwenu?
Swali zuri. Tuna programu au tuna taratibu za kila mwaka kutembelea wilayani mpaka kwenye magulio kutoa elimu kuhusiana na kazi zetu. Pia vile vile, kwa sababu kanda ya Ziwa ina tatizo ya masuala ya pesa bandia, huwa tunakwenda kwenye magulio ambako wako wakulima, wafugaji, kuwapa elimu hiyo namna gani ya utambuzi wa pesa bandia na pesa halali, kusudi mwisho wa siku mkulima, mfanyakazi au hata mwanafunzi awe na ufahamu na awe balozi mzuri anakokwenda kuhusiana na utambuzi wa pesa bandia na pesa halali.
Neema Kasule Sida. Tuko pale ni noti zinazotumika na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na alama zake ambazo ni muhimu mtu azitambue. Kuna noti ya shilingi 500 kwa upande wa mbele na kwa upande wa nyuma. Vile vile kuna noti ya shilingi 1000 kwa upande wa mbele na nyuma pia, 2000 na nyuma pia. Na
Labda mtu anapokuta hela, anapopata hela hivi, kitu cha kwanza cha kugundua kwamba hii hela ni bandia ni nini?
ndio, Mfano katika hizo alama nilizokuambia, ya kwanza kabisa ni haya maandishi ya Benki Kuu ya Tanzania, ambapo maandishi hayo Fulani hivi za mkwaruzo kwa noti ambayo ni halali, lakini ukiangalia hii noti feki, ukishika haya maneno hayana mkwaruzo wowote. Alafu pia kuna huu mstari ambao unatambulika kama watermark. Mstari huu kwa noti ambayo ni halali una mwanga mng'ao, nafikiri mnauona vizuri. Wakati hii noti feki ukiangalia iko plain, haina mng'ao wa aina yoyote vile, sio mbele tu, hata nyuma. Hii noti ya shilingi 10,000 kwa nyuma na hii alama hapa ambayo ya twiga inaonyesha mng'ao, wakati hii noti feki ina mng'ao, lakini mng'ao huo hauonekani vizuri, unaonekana kwa mbali, na sio alama hiyo tu. Vile vile hii noti ya shilingi 10,000 ukiangalia kwa mbali hapa kuna picha halisi ya sura ya Mwalimu Nyerere pamoja na thamani halisi ya noti hiyo. Wakati hii noti feki hakuna picha ya Mwalimu Nyerere wala hakuna thamani halisi ya noti hiyo. Wakati mwingine inaweza ikawa ni feki wakaweka picha, lakini ukiangalia kwa umakini picha hiyo haina sura halisi ya picha ya Mwalimu Nyerere.
Mwaka huu kitaifa, maonyesho haya yamefanyika mkoani Simiyu ambapo kauli mbiu ni wekeza katika kilimo, mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.